Tuna majukumu mengi ya kufanya, lakini swala la madawa ya kulevya ni lazima tulishughulikie kwa pamoja. Mheshimiwa Waziri Mkuu amezungumza, tusitishwe na sura. Ukishikwa na madawa ya kulevya na wewe ni kiongozi wa CCM, haina maana kwamba CCM inahusika na madawa ya kulevya. Ubebe msalaba wako mwenyewe. Kila mmoja abebe msalaba wake mwenyewe. Niwaombe Watanzania wenzangu, hii ni vita kubwa. Hakuna mtu yoyote Mtanzania mwenye kulipenda taifa lake anaweza akalichukulia swala hili kimzaa. Tukilipeleka kimzaa tutaangamia. Na kwa sababu hapa kuna mawaziri wa mambo ya nje na mabalozi, niwaombe Watanzania na hasa vijana wasijihusishe na madawa ya kulevya. Na wale wote ambao wameshahukumiwa katika nchi za nje, wao wamehukumiwa kunyongwa, wao wamehukumiwa kufungwa maisha. Waziri wa mambo ya nje na mabalozi wetu mlioko katika nchi hizo, msijihusishe vyovyote. Waacheni wapate chakula wanachostahili huko. Hakuna kumuomba kwamba kuna Watanzania wamefungwa huko. Kama amefungwa kwa madawa ya kulevya na akahukumiwa kunyongwa, mwache anyongwe. Mtu anakwenda kuripoti, kutoa taarifa polisi, halafu anaanza kupiga deki gari iji kusafisha. Kwani mliambiwa ninyi hapo ndio mnasafisha kama gari? Na polisi mpo tu. Sishika wote na gari ikiwezekana liweke lock up. Mtu anaenda hapo anapeleka kwaya anakwenda kuimba. Mliambiwa nini mnakwenda kuimbiwa nyimbo za mapambio? Unajua vyombo vyetu saa nyingine vimekuwa IG huo. I wish I could be IGP. Kamishna Sirro,
Yes, sir.
ulitaka kuimbiwa nyimbo za mapambio hapo?
Hapana, Mheshimiwa Rais.
Sasa sitaki kitokee kingine cha namna hiyo. Wakija kuimba shika wote wakaimbie humo lock up mapambio. Unajua tumefika mahali watu tumekuwa na dharau, mambo ya msingi tunayapeleka kimzaa. Mbona hawajaenda Lugalo kuimba mapambio? CDF wangekuja kukuimbia mapambio wewe pale kweli ungekubali? Sasa hapana, hii ya CDF iende kwenye majeshi yote. Nataka majeshi, vyombo vya ulinzi viheshimike. Mko pale kwa ajili ya kutekeleza sheria na hamkupelekwa pale kimakosa. No matter mtu yuko mkubwa kiasi gani. Tukipeleka mzaha maswala haya, tutakuja kujuta sisi wenyewe.